Sehemu ya 9. Na nikukaribishe tena mpendo wangu katika simulizi yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Garza na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 9, tujikumbushie sehemu ya 8 tulipoishia. Sehemu ya 8 tumeona Nicole akiwa amefanya vizuri darasani, na yote hayo ni baada ya Chivero kuwa karibu naye na kumsaidia katika masomo yake. Hivyo babake Nicole alifurahi sana kutokana na matokeo ya mwanaye. Je, nini kitaendelea? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T katika sehemu ya 9 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 9. Dr. Sangu alimuuliza huku akitoa mikono yake na kumwangalia kwa makini zaidi. Ya baba, ni kijana mzuri, ana moyo wa kipekee sana. Nafikiri huu ndiye mtu sahihi wa kumshukuru. Nicole aliongea maneno ya ukweli kuhusu Chivero, lakini lengo lake ni kumsafishia njia tu, siku atakayompeleka rasmi nyumbani kwao kumtambulisha iwe rahisi kumpokea.
Sawa mwanangu, nitamtafutia zawadi, au unasemaje?
Dr. Sangawe alimuuliza binti yake kuhusu swala zima la kumpa zawadi Chivero. Sawa baba, itakuwa vizuri, maana ataona umethamini mchango wake kwangu. Haya yalikuwa ni majibu ya Nicole kwa baba yake. Kisha aliagana na Nicole aliendelea na shughuli zake huku akimwacha baba yake pia akiendelea na shughuli zake za kiofisi. Lakini aliwaza ni zawadi gani itamfaa Chivero, lakini hakupata jibu. Kitu alichofikiria haraka zaidi ni kumshirikisha mkewe pindi atakaporudi nyumbani. Nicole alifurahi sana baada ya kupata matokeo yake. Hakuamini kama amefanya vizuri kiasi kile. Aliamua kumshirikisha Chivero furaha yake, ila hakupenda kwenda kumshukuru akiwa mikono mitupu. Alipanga kumpa zawadi Chivero kama shukrani yake, na muda sahihi ni muda wa chakula cha usiku, siku ile ile. Hivyo alimpigia simu mama yake na kumtaarifu kwamba atachelewa kurudi nyumbani kwani kuna discussion. Mama yake alimruhusu, hakuwa na pingamizi kabisa. Majibu ya mama yake alimpa nguvu sana na furaha moyoni. Bila kupoteza muda, Nicole alimtafuta Chivero na kumwambia leo atakuwa na maongezi wakati wa chakula cha jioni hoteli ya Sebiana iliyokuwa pembeni kidogo na chuo chao. Chivero alikubali, lakini alikuwa na wasiwasi sana, maana hiyo hoteli ni ya kisasa na gharama zake ni kubwa. Chivero hakuweza kumudu mahitaji ya watu wawili, hivyo mawazo yalimtesa sana. Lakini kwa kuwa alimpenda Nicole, ilibidi akubali tu. Alipanga kutumia akiba yake aliyokuwa nayo ili mradi tu Nicole awe na furaha. Nicole alipata furaha zaidi baada ya ombi lake kukubaliwa na Chivero. Basi mara moja alichukua usafiri kuelekea Morogoro mjini kwa ajili ya kumnunulia zawadi Chivero kama shukrani. Akiwa njiani aliwaza vitu vingi sana. Ni aina gani ya zawadi ambayo itamfaa Chivero? Maana mara nyingi sana alipokuwa akimpa zawadi Prince alikuwa akizikataa na kumtukana matusi makali sana. Alihisi labda na kwa Chivero atakuwa hivyo hivyo, lakini alipiga moyo konde na kuendelea na safari. Ilikuwa ni jioni sana muda aliofika, na tayari baadhi ya maduka yalikuwa ameshaanza kufunga. Alishuka kwenye gari kwa haraka huku akimwomba dereva amsubiri. Mara moja aliingia kwenye duka la nguo na kumchukulia suruali tatu aina ya jeans na t-shirt 4. Pia alimnunulia viatu aina ya Air Max vyenye rangi nyekundu. Baada ya kumaliza, alielekea kwenye duka la saa, kisha akamchukulia saa ya thamani aina ya Rolex Silver. Baada ya kumaliza, basi moja kwa moja alielekea kwenye gari tayari kwa safari ya kurudi chuoni. Kabla hajaingia kwenye gari, alikumbuka kuwa Chivero hana simu ya mkononi na kuna muda alihitaji kumpigia hata kusikia sauti yake tu, lakini anashindwa. Ilibidi aweke vitu kwenye gari na kuelekea kwenye maduka ya simu. Alimnunulia simu aina ya Samsung, kisha alimpelekea kwenye gari kwa ajili ya safari ya kurudi chuo, kwa kuwa muda pia ulikuwa umekwenda kidogo. Ilibidi amwombe dereva aongeze mwendo ili aweze kuwahi kwa Chivero, kisha awahi kurudi kwao. Walitumia takriban nusu saa tu njiani kufika chuoni. Nicole alimshukuru sana yule dereva, kisha alimpatia ujira wake na kuondoka moja kwa moja kuelekea Sebiana Hotel. Akiwa njiani alimpigia simu Joakim ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu na Chivero na kumwomba aongee na Chivero. Basi Joakim hakuwa na pingamizi. Alimpatia simu rafiki yake ili aweze kuongea na mwanamke wa ndoto yake, maana alijua jinsi gani Chivero anampenda Nicole. Hello Nicole, Chivero aliongea. Hello, how is you? Nicole alimjibu. I'm fine dear. Chivero alijibu kwa sauti ya kinyonge kama mgonjwa, kiasi kwamba Nicole aligundua.
Maana siku zote anapoongea naye anakuwa mchangamfu sana, lakini siku hiyo hakuwa hivyo. What's wrong with you, Chivero? Nicole alimuuliza. Kabla hata Chivero hajampa jibu, alimuuliza tena swali. Unaumwa? Hapana, nipo sawa kabisa. Vipi, ushafika hapo Sebiana? Chivero ilibidi amuulize swali ili kupotezea ukweli. Chivero alikuwa mpole na mtulivu siku ile kama maji kwenye mtungi, kwa sababu alikuwa anawaza ni vipi atamudu gharama za hoteli, tena hoteli yenye hadhi ya juu kama ile, na akiba aliyobaki nayo ni kama 30,000 tu za Kitanzania. Ila kwa kuwa alimpenda Nicole, hakuwa na jinsi, ilibidi akubaliane na hali halisi. Alijipa moyo na ile methali ya Kiswahili isemayo, ukipenda boga, penda na majani yake. Nipo njiani naelekea, ndio maana nikakupigia simu na wewe uweze kutoka tukutane pale getini. Nicole alimjibu. Haina shida, nakuja sasa hivi. Chivero alimrudishia simu Joakim na yeye alianza kujiandaa. Nicole alimshukuru sana Joakim, maana muda wote alikuwa akitaka kuwasiliana na Chivero, ni lazima ampigie simu Joakim kwa sababu Chivero hakuwa na simu kabisa. Alipomaliza kujiandaa, ilibidi amueleze ukweli rafiki yake. Ndugu yangu Joakim, naelekea Sebiana Hotel. Nicole amenialika kwenye chakula cha usiku, lakini mfukoni sina kitu na siwezi kuacha kwenda. Akiba niliyobakiwa nayo hapa ni 30,000 tu, na ndiyo kwanza mwanzo wa mwezi, na hali halisi ya nyumbani unaifahamu. Sijui nifanyaje. Aliongea kwa sauti ya masikitiko sana kiasi kwamba hadi Joakim alimwonea huruma, lakini ilibidi amtie moyo ndugu yake. Usijali, kama yeye ndio kaalika, wewe wasiwasi wa nini? Ukiangalia kwanza, yule ni mtoto wa kishua, kwao pesa ipo, hawezi kukualika kwenye migahawa hii michafu michafu. Alafu Nicole anakupenda, kwa hiyo naomba usionyeshe umesikitika sana kwenda pale. Ukifika pale kuwa na furaha hata kama huna pesa, sawa ndugu yangu? Ila nitakuongezea hii 20,000 kama itatokea dharura. Joakim alimpa maneno ya faraja Chivero. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Basi naomba uniruhusu niwahi, maana ameniambia yeye yupo njiani. Chivero alimwaga rafiki yake. Nakupa baraka zote ndugu yangu, kila la heri. Pia msalimie sana shemeji yangu. Wote wakacheka kwa pamoja kwa sherehe ya furaha. Maneno ya Joakim yanampa nguvu mpya Chivero na furaha yake inarejea. Lakini hakujua alichoandaliwa na Nicole. Katika mawazo yake yeye alijua labda ni kwenda kula na kubadilishana mawazo, kisha kila mtu aendelee na taratibu zake. Alimkuta akimsubiria pale nje. Walisalimiana na kisha waliingia ndani. Muda wote Chivero alikuwa akitoa macho kama mende aliyebanwa kwenye mlango. Hakuzoea mambo kama yale. Kila kitu kilikuwa kigeni kwake, na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda kwenye sehemu za starehe kama zile. Kwa upande wa Nicole, yeye hakuwa mgeni. Kwa moja kwa moja walipanda hadi ghorofa ya 4 kwa kutumia lifti, kitu ambacho kilimshangaza sana Chivero. Alishazoea kuona kwenye sinema na alikuwa akiamini hivyo vitu Tanzania havipo. Alifurahi sana kitendo cha yeye kupanda lifti. Nicole alikuwa akimwangalia jinsi alivyokuwa anashangaa. Hakuwa na cha kuongea zaidi ya kufurahi tu. Nicole alitafuta sehemu nzuri na tulivu kabisa ili aweze kuongea vizuri na Chivero. Walikaa pembeni na walijitenga kidogo na watu wengine. Lengo la Nicole kujitenga, hakutaka kuonekana na watu, maana aliaga kwa mama yake kuwa anakwenda kujisomea na wenzake. Lakini hakujua kama alikuwa anafuatiliwa na msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yoranda. Huyu alimpenda sana Chivero na alijitolea kwa kila kitu kwa ajili ya Chivero, lakini bado Chivero hakumpa nafasi kabisa. Ujio wa Nicole ndio ulimfanya Chivero amsahau kabisa Yoranda, maana muda wote alikuwa na Nicole na alimwaza Nicole. Yoranda alimchukia sana Nicole, lakini hakuweza kumfanya chochote, ukizingatia alikuwa ni mtoto wa mkuu wa chuo. Pamoja na yote hayo, lakini bado hakukata tamaa ya kumtoa Chivero katika himaya ya Nicole. Yoranda alipata taarifa zao kama watatoka pamoja kwa ajili ya chakula cha jioni kupitia kwa Joakim. Hii ni baada ya yeye pia kuandaa chakula na kualika Joakim na Chivero. Ndipo alipoambiwa haitowezekana, kwani Chivero leo ametoka na Nicole, wameenda Sebiana Hotel kwa ajili ya chakula cha usiku. Kwa hiyo labda atafute siku nyingine. Kitendo hiki kilimuumiza sana Yoranda. Hakuamini kabisa maneno ya Joakim, hivyo alitaka kushuhudia kwa macho yake. Baada ya kulia kwa muda, alisimama na kujiandaa haraka, na mara moja alipanda gari kuelekea Sebiana Hotel. Akiwa yupo pale nje, aliangaza pande zote kuwatafuta. Alifanikiwa kuwaona wakiwa wanapanda ngazi, tena Nicole akiwa amemshika mkono Chivero.
Machozi yalianza kuchuruzika kwenye mashavu ya Yoranda mithili ya mafuriko. Alifuta machozi yake kwa kutumia kitambaa chake. Alifuta machozi yake kwa kutumia kitambaa chake cha mkononi. Kisha alijikaza kisabuni na kuwafuatilia nyuma kwa nyuma. Hakutaka kabisa kujulikana kama anawafuatilia. Nicole na Chivero walionekana na furaha muda wote. Kila aliyowaona alijua lazima watakuwa na mahusiano ya kimapenzi, maana walipendeza sana na waliendana mno. Waliongea kwa furaha na kila mtu alionekana kufurahi usiku ule, pamoja na Nicole kuwa na wasiwasi juu ya kuchelewa kurudi kwao. Ila alipokuwa na Chivero hakuwa na mawazo tena. Yoranda alikaa kwenye meza ya upande wa kushoto walipokuwa wamekaa kina Chivero, na alikuwa akifuatilia kila kitu. Machozi aliendelea kumtoka kila alipoona mwanaume wa ndoto za maisha yake akiwa na furaha na mwanamke mwingine. Akiwa tayari katika wimbi zito la mawazo, Yoranda alipata wazo jipya ambalo aliamini litamsaidia kumpata tena Chivero na kumtoa kwenye himaya ya Nicole. Wazo lake lilikuwa ni kuwapiga picha, kisha kusafisha na kwenda kumwonyesha Nicole na kumwambia endapo ataendelea kuwa karibu na Chivero, basi zile picha zitamfikia baba yake ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo. Furaha ilirejea upya katika sura ya Yoranda, na mara moja akaanza kutafuta sehemu ambayo atawachukua vizuri bila wao kugundua kama wanachukuliwa. Nicole na Chivero waliendelea na mazungumzo yao kama kawaida na hakujua kama wamepigwa picha. Asante sana Chivero kwa kukubali wito wangu na kuja kuungana nami katika chakula cha jioni. Kiukweli nimefurahi sana. Nicole alianza kuvunja ukimya. Usijali Nicole, mimi pia nimefurahi sana. Sikuwahi kufika hapa na wala hamna siku niliyotarajia kufika hapa, lakini kupitia wewe umenisaidia nimeweza kufika. Asante sana, Chivero alimjibu Nicole. Unanifurahisha sana, eti hukuwahi kufikiria kufika. Nicole alimjibu. Kweli nakwambia Nicole. Naomba nikuulize swali kama hutojali please. Bila shaka, uliza na kusikiliza. Kwa nini ulichagua sehemu kama hii na sio kwenye migahawa ya chuoni? Chivero alimuuliza. Nilichagua mahali hapa kwa lengo moja, nilihitaji sehemu tulivu ili niweze kuongea na wewe na kusikilizana, maana nina maongezi muhimu sana. Maana nina maongezi muhimu sana na wewe, na nilihisi pale chuoni tungesumbuliwa na makelele. Vile vile mimi nisingekuwa huru. Nafikiri umenielewa. Nicole alimjibu. Nimekuelewa kabisa na sina shida na kusikiliza sasa, maana muda unazidi kwenda. Chivero aliongea huku akikaa vizuri kumsikiliza Nicole. Moyoni mwake alitamani maongezi yao ya kuwa wapenzi, maana alimpenda sana, lakini aliogopa kumwambia ukweli, akihofia kumpoteza katika maisha yake. Asante sana Chivero kwa kunielewa. Nicole alikaa kimya kidogo kisha aliendelea. Lengo la kukuita hapa ni kukushukuru Chivero. Umekuwa na mimi bega kwa bega tangu nimefika hapa nikitokea Mbeya. Kiukweli wakati nakuja niliona maisha magumu sana na nilikuwa nimeshakata tamaa. Lakini ulikuja katika maisha yangu kupitia maagizo ya baba yangu. Ukabadilisha kila kitu kiasi kwamba sasa hivi na mimi najiona ni mtu kati ya watu. Sina kitu cha kukupa ambacho kitaendana na upendo wako kwangu. Napenda nikwambie leo matokeo yametoka na baba ameniita. Kiukweli sijaamini, nimefanya vizuri sana. Ila naamini nyuma ya mafanikio yangu kwa muda mfupi, wewe ndio chanzo. Ulijitolea kila kitu ili niwe na furaha. Asante sana Chivero. Leo nimekuletea hizi zawadi. Ni ndogo sana kulingana na upendo wako na msaada wako kwangu, lakini vinaonyesha ni namna gani nathamini mchango wako. Naomba uvipokee. Nicole aliongea huku akichukua ile mifuko iliyokuwa na nguo pamoja na viatu na kumpatia Chivero. Maneno ya Nicole yalimgusa Chivero kiasi kwamba alitamani hadi kulia. Ilibidi avipokee vile vitu kwa sababu aliona kabisa Nicole anamaanisha anachokiongea. Asante sana Nicole kwa zawadi. Japo mimi nilifanya kama msaada tu, sikuhitaji malipo yoyote. Ila kwa heshima yako, napokea zawadi yako. Pia napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa matokeo mazuri. Naamini tukiendelea kushirikiana na kumwomba Mungu, tutafanya vizuri zaidi. Chivero aliongea. Ya, ni kweli. Na kuahidi ushirikiano wangu kwa 1000%. Nicole aliongea kwa hisia sana, akiashiria kweli anamaanisha. Eti kwa 1000%. Aya bwana, mimi nitajitahidi kushirikiana na wewe kadri niwezavyo. Chivero alimjibu. Ila kuna kitu huwa sikipendi, ila inabidi nikifanye, kwa sababu unakuta na shida na siwezi kusaidiwa mpaka nifanye hicho kitu.
Nicole aliongea. Kitu gani tena Nicole? Mbona unanitisha? Chivero alimjibu. Sio kibaya, punguza jazba. Ni kumpigia simu Joakim. Nikitaka kuongea na wewe, sasa unakuta na yeye anaitumia. Hivyo nashindwa kuwasiliana na wewe. Hivyo basi, nimeamua kukuchukulia simu hii, itakusaidia katika mawasiliano. Sio tu kuongea na mimi, hata wazazi wako nyumbani pamoja na marafiki zako wengine. Chivero hakuamini kile kilichokuwa kinaendelea mbele ya macho yake. Aliona kama ndoto, lakini ilikuwa ni kweli. Asante sana Nicole. Sijui nikushukuru vipi, ila Mungu aliye juu atakulipa. Asante sana. Chivero aliongea. Wakati akiendelea kumshukuru, simu ya Nicole iliita, na alipoangalia ilikuwa ni baba yake mzazi. Aliogopa sana. Mwili wake uliishiwa nguvu na alianza kutetemeka, kwa ajili ya uoga. Alimwambia Chivero aondoke mara moja, maana baba yake anamtafuta kwenye simu. Kwa hiyo itakuwa ameshafika nyumbani kabla yake. Basi alianza safari ya kurudi, lakini Chivero alimwahidi kumsindikiza hadi kwao ili waamini kweli walikuwa wanajisomea. Nicole alikubaliana na wazo la Chivero. Basi wakaanza kushuka kuelekea chini, tayari kwa safari. Wakiwa kwenye lifti, Chivero alimuona Yoranda. Pia Yoranda alimuona Chivero, lakini Nicole yeye hakumuona. Muda ulikuwa umekwenda sana. Ilikuwa yapata saa 6 kasoro. Nicole bado hajafika nyumbani kwao. Wazazi wake pamoja na mdogo wake wote kwa pamoja walikuwa na wasiwasi sana. Ni nini kimempata mtoto hadi kufikia muda ule hajarudi nyumbani? Kwa kawaida siku zote Nicole hufika kwa wakati, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti. Mzee Sangawe siku hiyo alirudi mapema nyumbani kwa lengo la kumpongeza binti yao kwa matokeo mazuri aliyoyapata, pia kutumia muda huo kuchagua ni zawadi ipi wampatie Chivero kama zawadi. Aliamini muda mzuri ni wakati wa chakula wakiwa wote, ndio maana aliwahi kurudi siku hiyo. Lakini furaha yake ilitoweka baada ya kumkosa binti yake nyumbani, na akimpigia simu alikuwa hapokei. Aliagiza walinzi waliokuwa zamu wamtafute, lakini jibu alilopewa lilimchanganya sana, maana aliambiwa haonekani baada ya kumtafuta kila mahali pale chuoni. Mama yake Nicole alitoa wazo aende kutoa taarifa kituo cha polisi ili wapate usaidizi katika kumtafuta mtoto wao mpendwa. Mzee Sangawe hakuwa na pingamizi tena, ilibidi akubaliane na mkewe. Wakiwa wanajiandaa kutoka kuelekea kituo cha polisi, Nicole aliingia pamoja na Chivero.
Umetoka wapi mbwa wewe?
Dr. Sangawe aliongea kwa ukali. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Nicole na Chivero kitawatokea nini? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modeti ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings. Yes, tunagusa hisia zako.